Nacho siku hizi imekuwa kama lugha ngumu sana, watu inabidi uanze kuwafundisha upya kukuelewa, na ili hali unazungumza lugha ya Kiswahili. Jambo la pili ambalo ningependa nilizungumze, kwa kuwa nina haraka kidogo, nataka kutoka. Kila kiumbe ambaye Mungu amemjalia ana shari, kila kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kiumbe huyo ni shari, huyo iko siku atakufaa. Kila kiumbe ambaye Mungu amemjalia anazo shari, hasa hawa wanadamu, iko siku atakufaa. Lakini mimi nasema viumbe wote ambao Mungu amemjalia kiumbe huyo ana shari, na inaweza wewe ikakuathiri shari yake sana tu, lakini usikate tamaa, huyo anaweza iko siku akakufaa. Ila kiumbe mmoja tu, huyo Mungu ameshamuumba azalan ana shari, huyo haitotokea siku akakufaa, haitotokea siku akakufaa. Nije kwa uslubi mwingine, kila kiumbe ambaye mwenye shari, ikitokea siku umesuhubiana naye kawa rafiki yako, hapo hapo ndipo inaanza sasa zile sharia zake hazikupati tena wewe. Kila kiumbe ambaye ana shari, lakini ikatokea sasa ni rafiki yako, anakupenda, unampenda, zile shari zake zitakaa pembeni, isipokuwa kiumbe mmoja tu, huyo hata ukisuhubiana naye akawa rafiki yako, lakini lazima utadhurika na shari zake. Hata kama umesuhubiana naye, unampenda, anakupenda, shari zake lazima zitakudhuru. Naona kama tunazungumza maneno mageni, hamnielewi. Hata mnasemaga mnanielewa, lakini hamnielewi bado. Wanadamu hawa wote hawa, sote sisi tuna shari, lakini Mungu atuondoshe tusiwe na shari ambazo zisiyokwisha. Lakini tunazo shari zetu. Baadhi ya wanadamu wanazo shari, lakini iko siku ukisuhubiana naye na ugomvi wenu umekwisha. Kama alikuwa anakuroga sasa hakurogi, bali inawezekana wewe akakufundisha namna ya kuroga, unajua wewe sasa. Japokuwa kuroga ni haramu, uchawi ni haramu, lakini chukulie kwamba pengine huo uchawi yenyewe nao wakati mwingine unaweza ukaona kufaa, lakini haramu sio kila kinachofaa halali. Uchawi mnajua kuwa ni riziki miongoni mwa riziki. Sijui nikisema hivi mtanielewa, maana mnakuwa na tabu ya kuelewa. Uchawi ni riziki miongoni mwa, yaani ukipata uchawi umepata riziki, ndio, na unawafaa baadhi ya watu. Hivi hamjasoma kitabu kimoja kinaitwa Zubadu? Amesema warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni ile inayofaa hajapokuwa ni haramu. Maka mimi siwezi nikakaa mpaka hapa nasema maneno ovyo ovyo kutoka kichwani kwangu. Mimi mtaalamu, lazima nichukue nizungumze maneno ya kitaalamu. Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni kile kinachofaa japokuwa ni haramu, lakini kufaa Tofauti baina ya kufaa na kuwa haramu. Sijui mmeelewa vizuri hivi. Waliyadhu billah, Mungu atulinde. Wewe mtu mwanamume umekujia ujana dume wako na upate usingizi, pakawa na mwanamke umemzini, ukishamzini umenufaika hukunufaika? Niambieni billahi haki, msione tabu.
Umenufaika,
Umenufaika. Baada ya pale usingizi unapata hupati?
unapata.
Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, riziki ni kitu kinachofaa japo kuwa ni haramu, lakini wewe umefaa. Usingizi umepata hujapata? Kwa sasa
Umepata, umepata.
umepata usingizi, lakini kabla ya hapo usingizi ulikuwa unatoka
Kwa
hautoki? Manake mama watoto wako anaumwa muda mrefu, waliyadhu billah, kiharusi.
Amina ya Rabbi, amin.
Mwenzio kaporomoka mkono wote na mguu wote, utakwenda pale? Mwenzako ndio mkeo halali, utakwenda
Haiwezekani.
kuoa mke mwingine? Hela huna, lakini wewe ujana dume unao huna? Upo, upo. Aadhana Allah min dhalika, Mungu atulinde.
Amin.
Yupo mwanamke humo ndani, Ibilisi kakuzidi akili, anakwambia gomboka hapo. Unakwenda kugomboka, ugomboki? Usingizi utatoka, hutoki? Wewe ulichopata dhambi,
Naam.
ulichopata sasa janga lililokupata lingine dhambi, lakini usingizi unatoka.
Manufaa.
Warizqu ma yanfa'u walau muharrama, ndo sahibu Zubadi alivyoandika hiyo. Unaona? Sasa uchawi ni haramu, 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 wala hakuna mjadala, ni haramu uchawi. Yani kwa maana kwamba kuroga, nikwambie ni kule kuroga, sio dhati ya uchawi wenyewe. Uchawi wenyewe umekaa pale, hauna haramu wala halali, lakini kuutumia kuroga haramu. Mwingine uchawi kama sumu, sumu iko pale, haina halali wala haramu ile. Nyoka na sumu hana halali wala haramu, lakini yule nyoka ukimsaliti akamgonga mtu na sumu yake, hapo ndio wewe umepata dhambi, kwa sababu umemsaliti nyoka dhidi ya mwanadamu mwenzio, kamgonga, kaumwa au kafa, hapo ndio umepata dhambi.
Anayo.
Uchawi ni haramu, kwa maana uchawi kuroga ni haramu, haramu, wala hakuna mjadala. Kuroga, kwanga ni haramu, hakuna mjadala. Lakini kuwa nao uchawi, riziki sio riziki, riziki warizqu. Na siku nyingine unaweza ukamroga huyu ili akupe hela huyu, siku nyingine unamroga huyu ili huyu akupe hela. Bwana yule jamaa mimi ananikorofisha kweli, na nimetafuta njia na au unaambia kijana tulia, wewe poa, sawa, tuliza mpira, unayo milioni 2 nayo, unaona, njoo. Anakuja, unafanya pamoja, mtu anavuta mkono, au sio? Tayari bwana, kazi yangu, nipe milioni 2 zako. Umenufaika kunufaika? Wa riziki sio riziki, riziki lakini ni haram. Wa rizqu ma yanfa'u walau muharraman. Sima vizuri. Sasa shaitan rajim, shaitan Iblis, Ibilisi, Ibilisi, Ibilisi ni kiumbe yupo na ana shari. Huyu hata siku moja akawa rafiki yako mnapendana, alafu ukanusurika na shari zake, abadan. Huyu ndo kiumbe pekee ambaye hata akiwa rafiki yako anakupenda sana na wewe unampenda sana. Kuna watu wanawapenda maibilisi, Na mwingine anawahi kusema, bwana mimi bwana shetani wangu bwana, shetani wangu wa hela bwana. Huyo anakudhuru. Huyo shetani wako wa hela huyo anakudhuru. Anakudhuru tu. Sheitani anakuambia bwana wewe sasa uanze kusali na siku ya Alhamisi chumba hichi ukitie bukhuri na nini na nini, na siku hizi umaridadi wewe unavaa nguo nyeupe, siku ya Ijumaa unakwenda mapema Ijumaa. Sheitani anaweza akakwambia hivyo hivyo hivyo, anakudhuru. Usije ukaghurika kuwa anakuongoza kwenda msikitini ukamdhania kwamba ndio anakupenda. Huyo ndio anakutengeneza vizuri ili baadaye akuangamize kabisa. Kwa hiyo Iblis, shaitani, ruhani hao maruhani wenu hao hata siku moja hawawezi kuleta manufaa kwenu abadan, abadal abidin, hawezi kuleta manufaa. Kwa hiyo wao ni haramu na pia hawalezi manufaa. Kule riziki kama riziki, ma yanfa'u walau huyu hata kufaa hafai, huyu hafai Ibilisi, hafai jini, hafai, hafai, hafai. Kwa sababu huo ushirika wewe na yeye ni shirki. Kujenga ushirika baina wewe na yeye, hiyo ni shirki. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hasamehe ushirikina. Miongoni mwa ushirikina mbaya ni wewe kushirikiana na majini hao na maruhani ambao wakati mwingine wanakwambia msalie mtume mara 100, wakati yeye ni mgomvi wa mtume.
Allahumma salli ala Allahumma salli ala
Anaweza kukwambia bwana wewe kila siku msalie mtume mara 100. Kumsalia mtume unaona kama jambo la kheri. Yeye hiyo anakupa ndoano na chambo, unaona hivyo? Uone kwamba hakuna binadamu wenzetu wanawasifia shetani wangu mzuri, kwa sababu toka nani ninapata hela. Unaona? Hakuna binadamu wenzetu wana vibanda wameviweka nyuma ya nyumba zao. Kinyamkela na Subiani wameviweka na wanapeleka mkate, unaona hivyo? Unaliwa na nyenyele, anasema nani? Hakuna, sio hapo hao. Sasa hiyo unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukishamshirikisha Mwenyezi Mungu akupata haja kupata. Yeye anataka umshirikishe Mwenyezi Mungu uingie katika jahannam. Umeingia hujaingia? Umeingia katika neno la Mungu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Umeingia hujaingia? Umeingia. Idhan leo darasa letu ni kwamba kiumbe yoyote katika viumbe hawa mpaka mimi na nyinyi kushirikiana nao, akikupenda muombe Mungu aendelee kukupenda ili ile athari ya shari zake zikae mbali. Lakini ibilisi, shaitani akikupenda, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani naz'un fasta'idh billah, jilinde na shaitani. Kwa nini Mungu ametuambia tujilinde na shaitani? Kwa sababu yeye hana manufaa hata kidogo, hata kidogo. Anaweza ukaona kana kwamba anataka kukufaa, lakini huyo anakupa kamba ndefu, anakupa ndoano yenye chambo ambacho wewe unakipenda, unaona, kumbe baadaye anakwambia a. Ndio maana Said Abdul Qadir Jilani inasemekana quddisa sirru alijiwa na sheitani tena kaja kupitia kwenye mawingu hivi, akamwambia wewe kwa ibada ulizofanya na uchamungu ulionao, mimi ndo Mungu wenyewe nimekujia, ninakwambia wewe sasa inatosha, wewe lala tu.
Allahu sirrahu al-azim. La ilaha illa Allah. Allahu akbar.
Wewe kwa uchamungu ulionao na ibada ulizofanya na uwali uliofikia wewe sasa basi inatosha, haina haja tena. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa sufi, lakini sufi sunni. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuswali mpaka kafa, leo mimi niache kuswali kabla sijafa?
Umeona kipimo cha mtaalamu hicho eh? Ikiwa Mtume hakuacha kuswali mpaka ndu unaona mpaka si, yani hakuacha kuswali mpaka anamweka imamu mwingine pale, yeye mwenyewe hoi yumaji, hakuacha kuswali. Wewe unaniambia mimi na afya yangu niache kuswali? Akamwambia nimeshakujua wewe sheitani rajim, ondoka, laana Allahi alaika. Na kweli kikayayuka. Mimi na wewe leo ujiwe na kiwingu kwa juu eh? Alafu wengine nakwambia unaona hivyo wewe basi ndio utakuwa unatembea na joho tena unaliburuza tena. Mimi basi watu wanaadhini wewe huyo, watu wanaadhini wewe, mimi tayari. Na kuna watu walioghurika, kuna watu walioghurika wanatangaza uwalii alafu kuswali hasali, na kimio sala hasali. Ukiuliza naye mtu wa tarika, huyu si sufi, huyu mutasawif, la'natullahi alayhi, huyu amelaaniwa. Mtume na masahaba hakuna aliyeacha sala mpaka wamekufa. Hakuna mawalii zaidi wa wale, hakuna walii zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na chini ya Bwana Mtume ni masahaba. Hakuna walii zaidi ya masahaba, hakuna. Unaona hiyo? Sasa itakuwaje leo atokee akupe uwalii Mungu, yani wakati huu unashuka wahi na muda wa wahi ushakwisha. Kwa hiyo akajua kwamba huyu hapa Ibilisi huyu. Sasa Ibilisi hata kama ukimwona kakupenda na anakufaa, huyo akufai. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi hichi ambacho Mwenyezi Mungu Ibilisi na mashaitani amewatia viguzoni katika mwezi huu wa Ramadhani, amewatia viguzoni na wengine anawapeleka baharini huko. Mwezi wa mfungo mosi ukija, tukimaliza Ramadhani, hata wakirudi wasijuane na sisi wasijuane na sisi, hatujui sisi, wajue watu wengine, lakini sisi tuliyefunga Ramadhani wasijuane na sisi, wala wasijue kama wewe upo, wala wasijue kama wewe upo, kwa sababu wakijua kama wewe upo na wanajua kwamba wewe umefunga mwezi mzima na yeye alikuwa yuko huko jela, lazima anakula sana na wewe, kwa sababu anajua wewe ndio ulikuwa unasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim mpaka yamempata ya kumpata. Idhan sisi tumuombe sana Mwenyezi Mungu hilo, na lingine la kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba tukimaliza Ramadhani tuwe kama tunaendelea kufunga vile, yani mtu akituona hawa ni watu wa kufunga, sura yako ionekane wewe umefunga, hata kama unakula mchana nje ya Ramadhani, lakini sura na shepu yako na suluki zako onekane kwamba wewe ni umefunga. Hapo inakuwa ndio tumefunga kikweli kweli. Kwa kumalizia ni kwamba leo ilikuwa tusome katika ile falsafa ya Kiislamu kwamba tuwasome